So tukapelekwa kwa msitu. After that nikamwambia Pastor Mackenzie akakuja, Ezekiel kijana wake na DJ Fatxo. So after that wakakuja wakafanya vitu zao, ni kama ni cult, wakakata mkono, wakafinya damu, wakakunywa. So wakatuacha hapo hivyo na vijana wao wa kazi, ni kama tuseme tu vijana wa mikono. So after that hao wakawasha moto, wakaanza kuchoma sijui ni kitu kaa nyama hapo hivyo, wakichimba shimo, alafu nikasikia wakisema eti na tumezika wengi. So I was like, mumezika wengi? Kama watu wamefaint wanazikwanga kweli ama wana nini, wanapelekwa kama usi ama wanatafuta venye watu wafanya ndio wajirudie. So wakasema tumezika wengi after that. Alafu nakumbuka niliwaambia nilikuwa na date kijana huyu Pastor Mackenzie. So nakumbuka back then kuna story nilikuwa sijawaambia. So hiyo siku venye nilikuwa nimeenda kumvisit before apate hiyo trip, sijui alikuwa anaenda wapi. Siku moja usiku akaamka saa 7 ya usiku akatoka nje. So mi kaa girlfriend
Ah, hii story mimi siamini. Ai, hapana.
wake nikajiuliza saa 7 ya usiku mtu umeamka umetoka nje na hajaambia mtu. So mi venye akaamka akatoka bedroom akaenda sitting room. Mi naye hapo hivyo nikaamka polepole
Hiyo na udemu ni kama anatukoroga tu hapa. Hapa kuna kitu kama hiyo. Hapa ni kutukoroga, anatukoroga hapa. Sioni kitu kama hiyo hapa. Hii story ya maongo hii.
Hadi sikuvaa viatu juu ningevaa viatu obviously angejua kuna mtu anamfuata. So nikatoka polepole nikamfuata nyuma. Nakumbuka kuna hiyo room niliwaambia nilifungua na kulikuwa na vitu zenye hazieleweki huko ndani. So akaingia huko, akafungua akaingia huko ndani, akavaa hiyo their gown, the red gown, na akafunga kitambaa na akajipaka hizo vitu. Alafu ile kuna kale kadoli juu nilikuwa namchungulia hiyo doli nilikuwa nimemwambia ni kama alikuwa anaiongelesha akiipuliza vitu kama hizo.
Hiyo time anaiongelesha akisema nini?
Okay, anaongea na lugha yenye mtu aelewe, ni kama in tongues vitu, unajua like sijui kama ushai watch movie uone venye huwa waganga wanaongea. So alikuwa anaongea hivyo. So alikuwa anaongea, mimi singeelewa hiyo vitu. So after that akazima candles hizo za red, akatoka kwa nyumba. Na unajua akafunga hiyo room but akufunga nini the main door ya nyumba na milango zingine, alifunga tu hiyo room peke yake, akatoka nje. So venye akatoka, na mimi nikatafuta viatu nikavaa, nikamfuata. Nikamfuata for like 30 minutes juu alikuwa anaenda like place alikuwa anaishi haikuwa mbali na kwao.
Hiyo time sasa ni usiku bado.
Usiku bado.
Nyinyi mnaamini hiyo story ni ya ukweli ama?
Haikuwa mbali na kwao. Alafu unajua place tulikuwa tunaishi kulikuwa na kamsitu mahali fulani like 30 minutes walk. So nikamfuata for like 30 minutes. Akaenda akaingia kwa hiyo msitu. Okay, hakuwa anatumia tochi, hakuwa anatumia anything. Nikamfuata hadi katikati ya msitu. Katikati ya msitu mi kufika huko hivyo tukapata so like kulikuwa na watu walikuwa wamevaa hizo bado hizo gown za red, but sasa zao ziko na kofia za red, like huwezi ona mtu, huwezi jua nani ni nani, ni kama yeye ndiye alikuwa anangojewa. So kufika huko hivyo walikuwa wameasha moto tu bado, wameizingira hiyo moto, walikuwa wanamngojea. So hiyo kumuona hivi after tu amefika hivi wakaanza kumuinamia. So I was like, mbona wanainamia Brayo na mbona amevaa hivi na like anakuja kufanya nini katikati ya msitu usiku saa 7 na wamewasha moto, alafu mbona hawa watu wanakaa hivi? So wakamuinamia
Lakini huyu anatupeleka chenga chenga. Hakutuambia walitoka pamoja. Walienda aje, walipelekana aje? Hakuwa hadi hapa. Hiyo sasa ni maongo tupu hivi.
Hapo hivyo wakafika hapo wakafanya zao zao. Alafu sasa ni kama kulikuwa na wanachukua vitu kama majina za watu wanaandika, wanaweka kwa kitu kama chungu, alafu wanaweka juu, wanaanza kuongea wakizunguka huo moto wakizunguka. So wakafanya hivyo like 20 minutes, alafu sasa wakazima hiyo moto, walimwagia maji wakaizima. So na kila mtu akaanza kutoka, na mi nikasema huyu akijua nilikuwa namfuata na chenye nimeona anafanya, na yeye ajui mi najua anafanya hivi. So mi hiyo time nilikuwa wamemaliza wanaanza kuzima moto, na mi nikatoka hapo nikikimbia nikarudi kwa nyumba. Kufika kwa nyumba sikufunga mlango juu alitoka akiwa ameacha mlango wazi. No, you can imagine kwake kulikuwa na vitu expensive sana. Yaani kitu yenye ukiacha mlango wazi na ni usiku na mtoke mkirudi mtapata watu wamefanya nini? Wameiba. So mi kurudi nyumba ilikuwa sawa, hakuna kitu imeibiwa, kila kitu iko sawa.
Hii ni ngurusumu ya mtu.
Hii ni ngurusumu ile ya mwisho hii. Ngurusumu ya mwisho. Hakuna kitu kama hiyo. Ukisikiza story mtu anachanganya yeye mwenyewe.
Sema like tumeenda more than an hour saizi. Like hakuna kitu yenye imeibiwa hapa hivyo, hakuna mtu ameingia huku. Sasa mimi nikaenda nikarudi bedroom, nikajifunika, nikajifanya nimelala. Yeye akakuja hapo hivyo, akaenda kwa ile room, akatoa hizo vitu, akakuja kulala na akajifanya like hakuna chenye mape. Na mimi nikasema juu nimeona na ni mtu anajua kabisa mimi sijui chenye inaendelea, na nikimuonesha ninajua, who knows chenye anaweza nifanyia next, maybe hata anaweza niua, ndio nisitoboe siri. So akakuja akanijoin, tukalala hadi asubuhi.
Ngurusumu ya moto.
Siri. So akakuja akanijoin, tukalala hadi asubuhi.